Watoto, Bwana asifiwe. CWI, CWI, chipukizi wa Injili. Ehe, ehe, ehe. Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi, tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Amen. Bwana asifiwe. Haya, naomba tukae sasa. Amen. Kwa majina yangu naitwa Amenya Chobariko, ni mwalimu wa CWI Mbagala Rangi Tatu chini ya mchungaji Simon wa Mwanza. Hivyo ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha watoto. Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi, tuwakaribisha watazamaji wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Basi tunakwenda kusimama, tunakwenda kuanza kipindi chetu sasa. Tutakwenda kuanza kwa kuimba wimbo wa kuabudu. Tumwalike Mungu wetu atawale kwenye kipindi chetu hiki cha CWI. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tusimame sasa, twende tukamwabudu Mungu, alafu tutaomba sana, tutaambia Mungu atawale kipindi chetu, Mungu atawale hata kwa watazamaji wanaotutazama. Amen.
Amina.
Ningetamani mtoto mmoja atuimbishe wimbo wa kuabudu, tuabudu. Mtoto mmoja atuimbishe wimbo wa kuabudu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Inua mikono yako juu, fumba macho.
Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe mchungaji mwema, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Aya, watoto wazuri, tu tukamwombe Mungu wetu, tumwambie Mungu atawale kwenye kipindi chetu. Wote tumwombe Mungu sasa. Baba Mungu mtakatifu, Mungu ketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, tunasema asante kwa siku hii nzuri ambayo tulisubiri watoto wako, e Mfalme. Asante Mungu, umetupa nafasi ya kufika siku ya leo. Asante Mungu, umetupa neema ya kufika siku ya leo. Asante Bwana, umetulinda, umetutunza na umetutetea. Nasi Mungu wa mbinguni, tazama wakati unasai tena, tunakualika Baba kwenye kipindi chetu hiki, tunakualika Bwana utawale kwenye kipindi chetu hiki, Mfalme. Hata watazamaji wetu, e Bwana, tunaweka mikononi mwako, e Mfalme. E Mungu uliye hai, tunaalika uwepo wako na nguvu zako. Uonekane Mungu mahali hapa, uonekane Bwana kututumia watoto wako mahali hapa. E Mungu utamalaki mahali hapa. E Bwana utamalaki mahali hapa.
Baba, tukuone ukitawala, tukuone Bwana ukituhudumia sisi pamoja na watazamaji wetu, e Bwana, ambao wanatufuatilia sasa, e Bwana Mungu uliye hai. Asante Bwana kwa kuwa upo pamoja nasi. Asante kwa kuwa Mungu utatuongoza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Hebu mpige Yesu makofi, mpige Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wapo tayari kumsifu Mungu aliye hai? Nyosha mkono wako juu. Wangapi wapo tayari kumsifu Mungu? Nyosha mkono wako, inua, inua, inua mikono. Ehe, tunakwenda kumsifu Mungu. Amen. Amen. Tuna kale kawimbo ketu kale kanasemaka watoto na malaika, watoto na malaika. Wangapi wanakajua kale kawimbo? Tunakwenda kuimba hako kawimbo. Amen. Amen. Tunaanzaje? Tunaanza kwa kupiga makofi, tupige makofi kwa nguvu, alafu tunakwenda kuimba. Amen. Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia.
Watoto na malaika,
Piga makofi. Watoto na malaika shangilia. Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia.
watoto malaika,
Makofi. Watoto na malaika shangilia. Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia.
watoto
Watoto na malaika, watoto na malaika shangilia. Turuke na malaika, turuke na malaika shangilia.
turuke na malaika,
Kuna turuka, turuke na malaika shangilia. Turuke na malaika, turuke na malaika shangilia.
turuke
Turuke na malaika, turuke na malaika shangilia. Tupae na malaika, tupae na malaika shangilia.
tupae na malaika,
Tupae na malaika shangilia. Tucheze na malaika, tucheze na malaika shangilia.
tucheze malaika,
Cheza tucheze na malaika shangilia. Turuke na malaika, turuke na malaika shangilia.
turuke na malaika,
Turuke na malaika shangilia. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
CWI.
Chipukizi wa Injili, chipukizi wa Injili,
CWI. Chipukizi wa Injili. Ehe. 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 Hebu ongeza makofi tena kwa Mungu wetu aliye hai. Amen. Kwa kuwa mmenifurahisha, sema ehe. Mwambie mwenzio umemfurahisha mwalimu. Kuna kale kawimbo kale tunaimba Sunday school, Sunday school naipenda sana. Wangapi wanakafahamu kwa kawimbo? Wangapi wanakafahamu? Tunakwenda kuanza kuimba kwa ufupi. Sema amen. 1, 2, 3, anza. Sunday school naipenda Sunday school. Ehe, Sunday school, Sunday school naipenda Sunday school. Nampenda mchungaji, walimu wote pia.
Nikisha kuwa mkubwa niwe mwalimu. Tena Sunday school, Sunday school naipenda Sunday. Tena Sunday school, Sunday school naipenda Sunday. Ehe, nampenda mchungaji, walimu wote pia. Nikisha kuwa mkubwa niwe mwalimu. Tutende Sunday school, Sunday school naipenda Sunday school. Ehe, Sunday school, Sunday school naipenda Sunday. Ehe, nampenda mchungaji, walimu wote pia. Nikisha kuwa mkubwa niwe mwalimu. Twende Sunday school, luka juu, naipenda Sunday. Ehe, Sunday school, Sunday school naipenda Sunday. Ehe, nampenda mchungaji, walimu wote pia. Nikisha kuwa mkubwa niwe mwalimu. Hebu mpige Yesu makofi mengi. Kuna watu wampige. Unajua Yesu ni mkubwa. Anapita marais wote, anapita watu wote. Yaani Yesu, wewe fikiria, ameumba vitu vikubwa vyote unavyoviona hapa ulimwenguni, bahari, ameumba mbingu. Unaacha kumshangia, unamshangia mpaka Yesu anakushangaa. Watoto walioko mbinguni wanakushangaa. Unashindwa kumpigia Yesu makofi wakati wao wanampigia Yesu makofi. Hebu tumpigie Yesu makofi. Amen. Amen. Haya, tunapokwenda kukaa, sema ehe, tunakwenda kujipongeza. Bwana asifiwe. Amen. Pale da da, Yesu apenda watoto, sawa? Maki kuna kipindi wanafunzi wa Yesu, kuna watu walikuwa wanajifanya kuwazuia zuia watoto wakati Yesu anahubiri mahali, wajifanya kuwazuia zuia. Yesu alipoona ndo nikagundua kumbe Yesu anapenda watoto. Akawafokea akasema, nyie waacheni watoto wadogo, waacheni waje kwangu, msiwazuie. Nikafahamu kumbe Yesu anapenda watoto. Nikashangaa, nikajua Yesu anapenda watu wazima tu. Akasema tena hawa watoto ufalme wa mbinguni ni wao. Nikapenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kujipongeza. Amen. Haya, 1, 2, 3, twende. Yesu apenda tena, Yesu apenda. Haya, naomba tukae sasa kwa utulivu, tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili yake, tumpongeze Mungu kwa ajili yake. Wakati tunampongeza Mungu kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu. Hapo hapo wakati umekaa, tunapiga yale makofi ya juu, tunasema asante Yesu kwa kutuwezesha. Amen.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Nyosha mkono wako juu. Ehe, wakati mwalimu anakuja tumpigie Yesu makofi. 1, 2, 3, twende. Amen. Karibu mwalimu uweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijasikia sauti zilizoshiba shiba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huku Bwana Yesu asifiwe. Na huku Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Nione mikono juu. Wote tunampenda Yesu, si ndio? Wote tunampenda Yesu, si ndio? Ehe. Sasa mwambie mwenzako kwamba tunakwenda kwenye kipindi kingine kizuri. Mwambie kipindi kizuri kinachokuja sasa hivi.
Kizuri. Kipindi kizuri kinachokuja sasa hivi
Mwambie utakifurahia.
utakifurahia.
Amekuambiaje?
Amesema haya.
Amesema haya.
Ndio.
Sasa niwaambie kipindi chenyewe.
Ehe.
Anaweza akaniambia tunaenda kipindi gani kingine? Tunakwenda kwenye kipindi cha maswali na
majibu.
Jamani, mnakifurahia? Mnakifurahia? Kipindi cha maswali na majibu. Najua wewe mna majibu mengi, si ndio? Alafu na mimi na maswali mengi.
Kwa hiyo nataka niwaulize maswali. Mko tayari? Ndio. Ehe, sasa naanza. Swali langu la kwanza linasema hivi. Biblia ina vitabu vingapi? Watoto wote wamenyanyua mikono. Haya, Gradi, tuambie. Peleke maiki.
66.
Amepatia, amekosea? Tumpe zawadi yake, tuende makofi. Tutaenda kwa tuende wote kwa utaratibu. Tuende moja, mbili, tuende. Biblia ina vitabu vingapi? 6. Jamani, Agano la Kale limegawanyika mara ngapi? Agano la Kale limegawanyika katika makundi mangapi? Samueli.
Makundi matano.
Makundi matano. Amepata, amekosea? Amekosea bwana. Amepata eh? Haya, tumpe zawadi yake, tumpe zawadi yake. Ehe, na kwenda sasa swali lingine hapa, swali zuri. Ehe, sasa makundi hayo matano, nani anaweza akanitajia kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la nne, kundi la tano? Nani anaweza kunitajia? Ehe, Agata.
Kundi la kwanza, kundi la pili vitabu vya historia, kundi la tatu vitabu vya mashairi, kundi la nne vitabu vya manabii wakubwa, kundi la tano vitabu vya manabii wadogo. Amina.
Amen. Amepata, amekosea? Amepata eh? Haya, zawadi yake tuende. Ehe, nani anitajie sasa vitabu vya sheria? Nani anitajie vitabu vya sheria? Vitabu vya sheria. Hey, Asafu.
Vitabu vya sheria ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Amepata, amekosa? Haya, mpige makofi mazuri.
Watoto.
Ehe, swali langu lingine linasema hivi. Nani anajua misingi ya imani ya kanisa letu la EAGT? Misingi ya imani ya kanisa letu la EAGT. Nani anaweza kunitajia misingi ya imani ya kanisa letu la EAGT?
Gradi, namuona Gradi. Gradi.
Gradi eh? Simama Gradi. Tuambie misingi ya imani ya kanisa letu la EAGT.
Maandiko yote yamevuviwa, Mungu mmoja aliye hai na kweli, uungu wa Bwana Yesu Kristo, anguko la mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, maagizo ya kanisa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ushahidi wa ubatizo katika Roho, utakaso, kanisa, huduma, uponyaji wa Mungu, tumaini lenye baraka, utawala wa Kristo miaka 1000, hukumu ya mwisho, mbingu mpya na nchi mpya.
Jamani, mpigie makofi. Jamani, kwani iko mingapi? Mimi nimesikia anataja tu, sijajua ametaja mingapi, mimi sijaelewa. Kwani iko mingapi? Michael, tuambie iko mingapi?
Iko 16.
Iko 16. Kweli iko 16? Ndio. Iko 16? Ndio. Wangapi wanasema iko 16? Jamani, jipigieni makofi. Nani aniambie kitabu cha unabii kilichopo katika Agano Jipya? Nani aniambie? Ehe, Shalom.
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana. Ni kweli eh? Ndio. Jamani, mpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi Agano Jipya linamzungumzia nani? Eti Agano Jipya linamzungumzia nani? Agano Jipya linamzungumzia nani? He, Pina, tuambie. Linazungumzia maisha ya nani?
Maisha ya Yesu.
Ni kweli eh? Kabisa eh? Eh? Kabisa eh? Jamani, haya mpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, swali langu lingine linasema hivi, Yona alitumwa kwenda wapi kuhubiri? Yona alitumwa wapi kwenda kuhubiri Injili? Yona alitumwa wapi kwenda kuhubiri Injili? Baraka, Yona alitumwa wapi?
Ninawi.
Hatujakusikia.
Alitumwa Ninawi.
Alitumwa Ninawi eh? Alikwenda kuhubiri eh? Alitumwa wapi? Ninawi. Jamani, mpongezeni. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Sawa. Jamani, swali langu linasema hivi, mchungaji wako anaitwa mchungaji nani? Mchungaji wako anaitwa mchungaji nani? Ehe, Neema. Ngoja tumsikie Neema.
Simon.
Nani?
Simon.
Anasema anaitwa Simon kweli eh?
Simon.
Eh? Anaitwa nani? Hii hawamjui mchungaji wao. Anaitwa nani? Eh? Je, mama mchungaji anaitwa nani? Nani anamjua mama mchungaji jina lake analijua? Ah, watoto hawajui jina la mama mchungaji. Eh? Hawajui jina la mama mchungaji. Jamani. Jamani. Mpe Samueli atutajie.
Anaitwa Lilian Gwamwanza.
Lilian Gwamwanza. Haya, mpigie makofi. Haya, tujipongeze tena. CWI. CWI. Chipukizi wa Injili. Ehe. Alafu
Turuke na malaika, turuke na malaika shangilia,
haya, ruka huko. Tuimbe na malaika, tuimbe na malaika, shangilia.
tuimbe na malaika, tuimbe na malaika shangilia.
Haya, jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba tukae sasa. Tunaingia kipindi kingine, watoto wazuri. Sawa eh? Sasa hapa namkaribisha mwalimu Amenya ili aweze kuendelea na kipindi cha kukariri ni jamani, wangapi wamekariri mistari? Wangapi wamekariri mistari? Wapo eh? Ehe, tunaingia asomea hapa. Haya, wangapi tuna mistari? Vichwa vimejaa mistari, si ndio? Si ndio eh? Haya, tumpigie mwalimu Amenya makofi anapokuja.
Amen.
Mwalimu.
Bwana asifiwe. CWI. Wakati umesema wangapi wanasema mimi hapa? Sema, shika. Wangapi wanasema hapa ipo mingi hapa? Wangapi wanasema neno la Mungu liko hapa? Nyosha mkono wako. Nyosha. Sasa kabla ya kwenda kusoma mistari sema mimi napenda tuimbe kale kawimbo. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anasema kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda nini.
Dhambi.
Tunaanzia hapo hapo. Huyo mtu alikuwa nani? Nyosha mkono juu. Alikuwa anaitwa nani huyo mtu? Nyosha mkono juu. Ehe.
Aliyesema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Ehe, alikuwa anaitwa nani? Nyosha mkono juu nikuone. Nimewakamata. Nani? Shalom.
Daudi.
Daudi. Hebu mpigieni makofi. Makofi gani hayo? Tunakwenda kumpigia makofi. 1, 2, 3. Hakuna watoto wengine wamekaa. Naomba tusimame tunapoimba kaka wimbo, afu nataka watu waliokaili hiyo mistari mingi. Kuna kale kawimbo kanaimba moyoni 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 mwa. Haya, 1, 2, 3, twende. Makofi. Moyoni mwangu imba sasa. Nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka neno lako nisije nikakutenda moyoni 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 mwangu moyoni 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 mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka neno lako nisije nikakute. Hebu mpigie Yesu makofi. Haya, watoto wazuri, naomba tukae sasa tunapokwenda kutafuta watu wenye mistari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nakwenda kuanza watu wenye mistari. Naona kuna wakaka wazuri na kuna wadada wazuri hapo. Nataka nione wakina dada na mistari mengi wameweka neno la Mungu moyoni mwao, tena wampendi sana. Nataka kuona. Haya, anayesema na mistari anyoshe mkono juu. Mwenye mistari nyosha mkono juu. Mwenye mistari, wakina kaka wananiangusha. Mwenye mistari nyosha mkono juu. Mwenye mistari. Sasa subiri nichague. Nichague. Nyosha hivyo hivyo, nyosha, nyosha, nyosha. Nyosha.
Unakumbuka mstari wako?
Nyosha.
Zaburi
Nyosha. Njoo tuanze na Gadi. Njoo hapa Gadi, unasema jina lako mtoto mzuri. Mchungaji anaitwa nani? Afu utakwenda kutaja mistari uliyokuwa nayo. Amen. Geuka kule, angalia kamera, mtoto mzuri ashika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladness Musa Vincent. Kanisa linaitwa EAGT Mbagala Rangi Tatu, chini ya mchungaji Simon wa Mwanza. Nitaenda kutaja mistari. Zaburi 120 mstari wa kwanza nao unasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Zaburi 121 mstari wa kwanza nao unasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 122 mstari wa kwanza nao unasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Inatosha mtoto mzuri, kwa sababu wako wengi. Hebu mpigeni makofi.
Apenda watoto.
Mwingine mwenye mistari, nyosha, nyosha.
Kaa vizuri.
Nyosha. Mwenye mistari, nyosha mkono. Rafiki yangu Ebeneza na mistari. Njoo mtoto mzuri utuambie mstari uko nao. Haya, shika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ebeneza Lombola. Nasali kanisa EAGT Mbagala.
Taja mistari mtoto mzuri.
Naenda kutaja mistari. Yohana 3:20 Yohana 3 sura ya 3 na
16. 16.
Mstari wa 16 naye nasema Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini bali asipotee awe na uzima milele.
Jamani, hebu mpigieni makofi. Amekosea kidogo, sema kidogo. Sema kidogo. Nani anaweza kaniambia amekosea wapi? Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Ya mkono juu. Ya mkono juu.
Hajakosea.
Wewe nasi wewe. Haya, Pina, njoo hapa usimame hapo tuambie amekosea wapi. Changamka, njoo. Anatuambia amekosea wapi? Ageukia kule.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pinael George Mramba. Tenda kusema sehemu aliyokosea. Hajasema kwa maana jinsi hii.
Hebu useme vizuri sasa na wenzio waujue na wanao kuangalia waufahamu mstari vizuri.
Yohana 3:16 nao nasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hebu mpigieni makofi tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, mwingine anasema nimekariri mistari, ambaye anasema ninao mistari mingi kichwani. Yuko wapi? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Ha! Nyosha mkono juu. Watu wanazidiwa mpaka na Suzi. Hebu nyosha mkono juu. Shalom. Njoo tuambie. Mistari mitatu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Shalom Kelvin, nasali katika kanisa la EAGT Mbagala Rangi Tatu kwa mchungaji Simon Gwamwanza. Naenda kutaja mistari. Zaburi 150 mstari wa 6, nao nasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Zaburi 23 mstari wa 1, nao nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waefeso 6 mstari wa 1, naye nasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. Hebu mpigieni makofi. Kuna watoto wengine hata wapigie wenzio makofi na Mungu hata hapendi. Nimesema tutaweza kumpigia makofi 1, 2, 3, twende. Apenda watoto. Haya, natafuta mtu wa mwisho, mtu wa mwisho anayesema mimi nina mistari, na mistari mitano. Mwenye mistari mitano, sita kwenda juu ndio mtu wa mwisho kabisa, anatumalizia kwenye upande wa kusoma mistari. Nyosha mkono juu nikuone. Nyosha mkono juu. Haya, Asafu njoo. Njoo. Asafu njoo. Mpigeni makofi wakati anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asafu George Mhando, nasali kanisa ya EAGT Mbagala kwa mchungaji Simon Gwamanza. Naenda kutaja mistari. Wafilipi 4:13 nao nasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mathayo 5 mstari wa 8 nao nasema heri wenye moyo safi, maana wataitwa wana wa Mungu. Wagalatia 5 mstari wa 22 nao nasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Mathayo 7 mstari wa 7 nao nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Warumi 6 mstari wa 23 nao nasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mathayo 19 mstari wa 14 nao nasema lakini Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Amina.
Amen. Hebu mpigeni makofi.
Napenda.
Kipindi cha mistari kimeisha. Na kuja kwenye kipindi kuna watu wanasema tumekariri sura nzima.
Kaa vizuri. Sogea.
Hawa watu nikipata na zawadi nitapa. Wanasema mimi sura iko hapa kichwani, neno la Mungu lipo moyoni, lipo akilini. Haya, nataka kujua wenye sura, nyosha mkono juu, ambao amekaili sura. Anasema mimi nimekaili sura. Ehe. Haya, atakuja kaka Ayubu. Baada ya kaka Ayubu atakuja Esther. Baada ya Esther atakuja Boke, au atakuja Boke. Ame Esther atasubiri kwanza. Karibu Ayubu, tutajie sura.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Ayubu Pastori Andaa, nasali kanisa la EAGT rangi tatu Mbagala kwa mchungaji Simon wa Mwanza. Nitataja kitabu cha Zaburi sura Zaburi 112 mstari wa kwanza unasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezewe sana maagizo yake. Mstari wa pili, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Mstari wa tatu unasema, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Mstari wa nne, nuru wazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Mstari wa tano, heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Mstari wa sita, kwa maana hataondoshwa kamwe, bali moyo wake atakumbukwa milele. Mstari wa saba, moyo wake hataogopa bali mbaya, hataogopa bali mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Mstari wa nane, moyo wake umethibitika, hataogopa, hataona watesi wake wameshindwa. Mstari wa tisa, amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno, nitarudia mstari wa 9, amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, mstari wa 10 nao unasema, asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake, tamaa ya asiye haki itapotea.
Amen. Anataka tumpigie makofi makubwa, makofi makubwa, na tunatoa sauti tunapompongeza. 1, 2, 3. Watu mwingine nilisema naye, nilisema dada Boke. Dada Boke, karibu utusomee sura uliokuwa nayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boke Gisase Nyaili, nasali katika kanisa la EAGT Mbagala rangi tatu. Nitaenda kutaja sura katika kile kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza na kuniongoza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki na kweli, kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Muda umeisha.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Hapa tunaingia nini? Neno anayehubiri, tunakuja kipindi cha maombi na kuimba basi.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu chafurika. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
Kwa hiyo tufungie hapa.
milele katika maisha.
Tupumzike.
Nitarudia mstari wa 6 unasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Kwa hiyo hapa tumalize, si ndio?
Inasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Kwa hiyo sasa hivi tunawaambiaje watoto kwamba tunafunga,
Amen.
Hebu mpigeni makofi tena.
tutaendelea wiki ijayo.
Sasa
Sawa.
muda wetu, najua watoto mko wengi, mna vitu vingi, sema muda wetu sio rafiki. Kwa hiyo siku nyingine wewe ambao hujasema, najua mko wengi, mko wengi ambao mlitamani kusema sema, muda nao umetuacha, umekimbia. Kwa siku nyingine utakuwa wa kwanza wa kusema amen.
Tunakwenda kuwapigia makofi wale wote waliosema mistari na wale ambao hujasema, tunakwenda kujipigia makofi wote. Mpo tayari? Haya, natamani hapo tupige makofi mengi, yaani kwa nguvu mpaka kule Mungu ashangaze. Watoto hawa. Haya, 1, 2, 3. Haya, wakati huu sasa napenda nimkaribishe Mwalimu Venasia aweze kuendelea na kipindi kinachofuata. Karibu mwalimu.
Ni watoto, naomba tusimame. Mshike mwenzako, kama tukivuta wote pamoja, pamoja. Mshike mwenzako, kivuta wote tuta tena twende, kama tukivuta wote pamoja, pamoja, kama tukivuta wote tutafika. Kazi yangu, kazi yangu, kazi zetu, kazi zetu ni za Bwana, kama tukivuta wote pamoja, pamoja, kama tukivuta wote tutafika. Jipigeni makofi watoto wazuri. CWI. CWI. Ehe. Alafu ehe.
Mpaka utakapokuwa vikoni.
Kanisa la nani?
Kanisa la
EAGT. Habari.
Habari njema kwa
Hem, tumshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae sasa, watoto wazuri. Kipindi chetu cha leo kitakuwa kimeishia hapa, sawa? Alafu wiki ijayo tutaendelea na kipindi kingine, sawa watoto wazuri. Ndugu mtazamaji, sisi ni watoto wa kanisa la EAGT Mbagala Rangi Tatu kwa mchungaji Simoni kwa Mwanza. Leo tulikuwa na kipindi kizuri cha watoto. Mmewaona watoto hapa ambao wamesema mistari, watoto ambao wamejibu maswali, tumeona mambo mengi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wiki ijayo tutaendelea na kipindi kingine cha watoto. Nikukaribishe tena, usiache kuendelea kutazama. Watoto, nipungieni mikono jamani, pigeni na vigelegele. Amen. Amen. Leo tumeishia hapa. Amen. Mungu awabariki. Amen.
EAGT. Sibuka TV.